Tunaendelea na hoja yetu ya kutengeneza utulivu wa akili ili uweze kusikia sauti ya Mungu na kufanya uchaguzi wa busara. Kutengeneza utulivu wa akili ili uweze kusikia sauti ya Mungu na kufanya uchaguzi wa busara. Hili ni jambo muhimu sana. Tumeanza kusema tangu mwanzo, asilimia kubwa ya maisha yako iko kwenye masikio yako, mambo unayoyasikia. Hata vile unavyoviona huwa vinasema na wewe. Yaani ukishaviona vinaanza kuzungumza moyoni mwako. Kwa hiyo ni muhimu sana kutengeneza utulivu wa kumsikia Mungu ili upate kumwelewa. Wale ambao wamelifuatilia darasa, tulikuwa tumefika mahali pa kuangalia namna ya kutambua sauti ya Mungu. Namna ya kutambua sauti ya Mungu. Na namna ya kwanza tulisema angalia sauti kama inalingana na neno la Mungu. Angalia sauti kama inalingana na neno la Mungu. Chochote unachokisikia, msukumo wowote unaosikia ndani wa kutaka kufanya jambo fulani, angalia kama unalingana na neno la Mungu. Sitaweza kwenda kwenye package ya mistari yake kwa sababu tayari tumepitia huko. Kwa aliyekosa anaweza kutufuatilia katika akaunti ya YouTube akapata hayo mafundisho, au nilisema njoo na flash tutakuwekea mafundisho hayo. Alafu namna ya pili, angalia kama sauti unayoisikia inakufanya ufanane na Kristo. Tulisema Kristo ni mtu wa rehema, ni mtu wa huruma, ni mwenye upendo. Hicho unachokisikia ndani kinakufanya uwe nani? Kama kinakufananisha na Kristo, basi ujue ni cha Mungu. Lakini kama kinakutenga mbali na Kristo, ujue sio cha Mungu. Namna ya tatu tulisema angalia familia, angalia kama familia ya waamini wenzako, kanisa, inathibitisha unachokisikia. Waamini wenzako, kanisa. Jana tulienda kwa undani kuangalia makusudi ya sisi kusali hivi ni nini. Je, tumekuja hapa ili tuumizane, huyu amseme vibaya huyu na huyu amseme vibaya huyu, na tukapata nafasi ya kuomba hapa pamoja kama timu ya kanisa kwa kushikana mikono, tukiwa tumejua wajibu wetu kwamba ni kujengana na kuimarishana na kuhakikisha ya kwamba hekima na utukufu wa Mungu unajulikana kupitia sisi. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini katika siku ya leo tunakwenda kwenye namna ya nne. Namna ya nne. Angalia kama sauti unayoisikia inafanana na umbo lako. Angalia kama sauti unayoisikia inafanana na umbo lako. Chunguza hiki ninachosikia, msukumo ninaosikia unafanana na umbo nililonalo. Kwa mfano, umbo langu mimi ni uchungaji. Umbo langu mimi ni baba wa familia. Napozungumza umbo ni kusudi. Mungu alikufinyanga uwe nani? Alikuumba uwe nini? Sasa ukiumbwa maana yake unakuwa na umbo. Umbo lako wewe ni nini? Changamoto nyingine tulionayo ni kwamba watu hawajui kusudi la Mungu kwenye maisha yao. Kwa sababu hiyo wanabaki wakihangaika sana, wanabaki wakiteseka sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Angalia hicho unachokisikia, msukumo unaopata ndani unalingana na umbo. Ukiona una kinzana, mimi ni baba wa familia, nasikia kuua mtoto, ndio umbo la baba kweli? Nasikia kufanya vibaya kwa mume wangu, ndio umbo la mama kweli? Ujue kabisa hiki sio Mungu, ni shetani ananipeleka kwenye anguko. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa hiyo angalia umbo lako, umeumbwa kuwa nani? Alafu angalia msukumo ulioko ndani. Jina la Bwana lihimidiwe. Wafilipi sura ya kwanza aya 6. Wafilipi sura ya kwanza aya ya 6. Anasema hivi, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye, tusome wote, aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Maana yake Mungu ndiye anayeanzisha vitu ndani na yeye ndiye anayevimaliza.
Akiongea na wewe anaongea kulingana na kazi iliyo ndani yako. Anaongea na wewe kulingana na mambo aliyowekeza ndani. Ameanzisha kazi mioyoni mwetu, anaimaliza kazi hata siku ya kuja kwa Kristo Yesu. Hawezi kusema tofauti na kazi aliyokupa. Atasema na wewe kulingana na kazi ulionayo. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Na ndio maana tunatofautiana tabia. Kuna mtu akikufuata tu anajua kabisa huyu ni dereva, huyu ni seremala, huyu ni mchungaji, kwa sababu ulivyoumbwa unaonekana. Yesu alikuwa anafanya kazi ya kuwaumba wanafunzi waweze kulibeba neno. Petro anapoenda kwenye praitoria anakutana na watu wanathibitisha kwamba wewe ni kama wale, maana yake tayari umeshachukua umbo, umeshachukua tabia. Anajitahidi kukwepa, lakini anaambiwa wewe ni wakule. Sasa na wewe unalo umbo lako. Mungu akisema anasema na wewe kulingana na kazi na wajibu aliokupa. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunza sana kuangalia hivi hiki ninachokisikia kiko kwenye hii mipaka Mungu amenipa, au ninasikia kitu ambacho kinataka kunitoa nje ya mstari. Hata kazini tunaharibikiwa kwa sababu hatuchuji hiki tunachosikia. Kwenye biashara hivyo hivyo hatuchuji hiki kinakuza biashara au kinaua. Yaani ninaposikia kiu ya kufanya jambo fulani kwa fedha ya mzunguko wa biashara, wakati hii ni kwa ajili ya kazi fulani, unajua tu kabisa kwamba hii ni tamaa yangu mwenyewe, napaswa kuishinda ili cha kwangu kiwe salama. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Yeremia 1:4-7. Yeremia 1:4-7. Yeremia 1:4-7. Tunaandikiwa maneno haya. Anasema neno la Bwana lilinijia kusema, tusome wote, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Anayosema baada ya hapo yanalingana na kile alichokifanya, kile alichomuumba nacho Yeremia. Anasema katika aya ya 6, ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Yeremia anaona mbona unaniambia mambo ambayo yanazidi umri wangu. Aya ya 7, lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Anachokizungumza hapa kinafanana na umbo alilomuumba nalo. Nimekufanya uwe nabii, haijalishi unaniambia uwezi au unaweza, mimi nimeweka uwezo. Ukisikia kitu tofauti na hiki, unaharibu maisha. Lazima kiwe kinalingana na umbo. Kuwa makini sana. Ukiona kitu kinakutoa nje ya ndoa yako na umeumbwa kukaa katika ndoa tayari, usije ukakifuata, ujue kabisa kinakuhamisha. Aidha ni tamaa ya kwako au ni tamaa za wengine wanajitahidi kukuchochea na wewe uhame. Vivyo hivyo kwenye biashara, vivyo hivyo kazini, angalia sana. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Namna ya tano ya kutambua kama sauti unayosikia ni ya Mungu au si ya Mungu. Namna ya tano ya kutambua kama sauti unayosikia ni ya Mungu au si ya Mungu. Angalia kama sauti unayosikia inabeba lawama au toba na msamaha. Mungu ni Mungu wa huruma. Hata akiwa mkali atalenga watu watubu, na wakitubu anasamehe. Ukiona unachochewa kuleta shari, kulaumu watu, alafu hata wanaposema tumekosa, we bado unasema hapana, hiyo sio sauti ya Mungu. Yeye hata akikemea anajua mwisho rehema ikiombwa na achilia. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini sisi ndio huwa tunapanda, tunapanda, tunapanda.
Jamani, unisamee tu, nimekosea. Hapana, kila siku kuombaomba msamaha na hivi na vile. Tunataka twende kwenye lawama. Yaani unataka uone anaumia, anateseka, anapata shida, ndicho unachotamani. Lakini ya Mungu inabeba toba, inabeba msamaha, inabeba huruma. Kwa hiyo ndani ukijiona una jazba fulani ya kutaka kuona kwamba yani mume wako naye ameumia, ameharibikiwa maisha, kaa chini kwanza, tulia. Zuia hiyo, sio ya Mungu. Mungu anataka kupelekea toba. Mungu anataka kutuletea msamaha, anataka kutuletea amani. Mazungumzo yake yote anapokutana na Zakayo yanaishia kwenye amani. Anapokutana na watoza ushuru wengine kama Mathayo yanaishia kwenye amani. Analeta amani kwenye mioyo ya watu. Hata wale waliokuwa pembeni wamesulubiwa, bado anazungumza kuelekea toba. Sisi huku binadamu wetu unatuzidi, tunataka kuendelea kuijenga lawama. Yaani ukishamuona mtu amekosea, unapita unamtangaza, yani nilijua atafanya tu hivyo. Ukikutana na huyu, umeona mama fulani alichofanya, na mwingine hata hajakuuliza naye we, yani wewe ndio kabisa umepitwa na hii habari. Umeona alichokosea, unatamani kuona analaumiwa, analaumiwa, analaumiwa. Ujue hayo sio ya Mungu, na ndio yanayotukwamisha kwenye maisha, tunashindwa kupiga hatua. Niliwaambia hapa kwamba akili yako ni moja tu, unafanya moja kwa wakati. Bwana asifiwe. Tunasema kwamba wamama wanaweza kufanya multiple work, lakini kama alikuwa ananyonyesha mtoto alafu ashike na kingine, lazima kimoja huwa kina pause kwa sekunde chache ili moja lifanyike. Kwa hiyo atanyonyesha, atanyonyesha, atamshika mtoto, atakoroga, tayari attention imehamia huku. Akili haiwezi kushika yote mawili hivi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunayo akili na nafasi ya kufanya moja. Unapofanya baya ujue zuri halipo. Baadaye ndio unakuja kukumbuka hivi nimepoteza muda kwa mambo mabaya. Usije ukaruhusu kubeba kitu ambacho unajua kinakupelekea kwenye chuki, kinakupelekea kwenye lawama, pasipokuwa na breki ya toba. Kama unaona ndani yako mume wako akikwambia nimekosea nisamee, wewe bado hasira ipo, kaa chini, jitafakari vizuri. Mke wako akikosea nisamee, hasira bado ipo, kaa chini, jitafakari vizuri. Bwana asifiwe. Mungu wetu anapiga, alafu watu wakisema tusamee, anaachia. Umeona alivyofanya Ninawi, mfalme alipogagaa kwenye majivu akasema nimeuachia mji. Lakini Yona kwa kuwa alikuwa amebeba jazba zake akakasirika, kwa nini wametubu? Anamuuliza Mungu, sasa umenileta niwaambie kwamba utawaua alafu unawasamehe? Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ndivyo tulivyo mioyoni mwetu. Ufunuo sura ya 3 aya 19. Ufunuo sura ya 3 aya ya 19. Wote wanipandao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Ndiyo mawazo ya Kristo. Wote anaowapenda anawakemea na kuwarudi. Anachotaka nini? Mtu awe na bidii ili atubu. Hataki kumwangamiza hata mmoja. Anataka kila mmoja aifikirie toba. Luka sura ya 5 aya ya 8. Luka sura ya 5 aya ya 8. Luka sura ya 5 aya ya 8. Hivi iko hata kwa watoto. Ukiona unapiga mtoto, unapiga wewe, unapiga mama, mama nisamee, mama nimekosa, wewe unaendelea kupiga tu, kameumia, kanavuja damu, ujali, unapiga. Wala sio kipigo Mungu anaruhusu. Ni hasira yako, ni jazba yako. Bwana asifiwe. Kipigo cha upendo, ukishamaliza kumwadhibu mtoto, bado anakuja analala miguuni pako. Ukimpiga kwa hasira, wote mnakuwa na hasira. Mtoto ana hasira na wewe, na wewe una hasira na yeye. Lakini ukimpiga kwa upendo, kwa maana ya kumwadhibu, umevunja kikombe, ninakuchapa fimbo tatu. Utamaliza kumchapa, atalia, bado atashika fagio, ataendelea kufagia na wewe, kwa sababu ulifanya kwa upendo. Ndio Mungu anasema ni wapendao na warudi. Anaturudi kwa upendo, tufikirie toba. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Luka sura ya 5 aya ya 8 anasema, Petro alipoona hayo alianguka Magotini pa Yesu akasema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Matendo aliyoyatenda, sauti iliyokuja ilikuwa inamwambia Petro, tubu, tubu. Haisemi endelea kukaa katika dhambi yako, endelea kukaa katika mateso yako na taabu yako. Inakuja inamchochea Petro, toba, toba, rudi kwenye mstari, rudi kwenye mstari, usiishi maisha ya mahangaiko. Anasema ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi. Na sisi tuangalie tunachokisikia kitawaletelea watu hapa, au tunataka kuleta shari zaidi? Jina la Bwana lihimidiwe. Luka sura ya 19 aya ya 2 hadi ya 9. Luka sura ya 19 aya ya 2 hadi ya 9. Uangalie tofauti ya shetani anavyozungumza na mioyo ya watu na Mungu anavyozungumza na moyo wa mtu. Luka sura ya 19 aya ya 2 hadi ya 9. Natazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Alafu anasema akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Akapiga mahesabu yake, akaona kwa mwendo anaoenda nao Yesu atapita hapa, bora nipande juu ya mkuyu, mimi mfupi nikikaa hivi simuoni. Kwa hiyo nipande juu ya mkuyu ili nimuone akipita. Naye Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Hey, mimi mbona nahangaika hata nimuone tu? Leo anasema anashinda kwangu mimi, na anajijua makosa yake. Nimeambiwa huyu ni mtu wa haki, ni mtu wa Mungu, anakujaje kwangu? Viongozi wa madhehebu wakati huo hawasogei kwenye nyumba za wenye dhambi. Nimesikia huyu ni mtu mtakatifu sana, natafuta kuona ni mtu wa namna gani. Leo anasema anakuja kwangu mimi. Biblia inasema hivi, akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha. Kwa moyo wake ukachangamka, karibu karibu. Hata watu walipoona, sikiliza sasa yaliyoko mioyoni mwa watu, some wote, walinungunika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Juzi nimetengeneza makala, dalili 4 za kiburi. Dalili mojawapo ni kuchukia wakati mtu mbaya anabadilishwa. Yaani mtu alikuwa mlevi, mmemsema kwamba familia yake itapata tabu, atakufa katika ulevi wake, Mungu anamuokoa hanywi tena. Wewe unakasirika kwa sababu ulikuwa unatangaza kwamba ataharibikiwa. Msichana alikuwa ni muhuni wa kupitiliza, ametubu, ameziacha dhambi, anaolewa. Moyo wako unakasirika huku ndani. Ujue ni dalili ya kiburi. Ndio kundi la wanadamu wanatuzunguka, wananungunika, kwa nini ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi? Maana yake wanataka abaki kwenye hali yake ile ile, asitoke kwenye hilo eneo kwenda hatua nyingine. Wanasikitika. Sasa unasema hey, yani mchungaji, kwa nini ameenda kwa yule? Sio wa kwenda kwake, hata chai haandaagi, alafu hata ajui namna anavyopita huku mtaani anasema sema ovyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kule mlimani tulienda kwenye nyumba ya dada mmoja wakati tunafanya umisheni. Tuliyemtembelea wa kwetu akasema, jirani yangu naye ameomba muende kwake mkafanye sala, lakini yeye sio Mkristo na wala hasali kwetu. Akamwambia hamna shida, kaingia ndani. Tumemaliza sisi tukatoka. Akarudi kanisani akasema, mimi naomba kubatizwa kama mchungaji amekuja kwangu. Sisi tunaliona la kawaida, kumbe yeye moyoni mwake ni wokovu. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Anasema hivi katika aya 8, Zakayo akasimama akamwambia, Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Hili ndilo analoliwaza Yesu. Anawaza kuponya na kuokoa. Ndilo linalosukumwa kwenye moyo wa huyu bwana. Anasimama anasema, imetosha kuishi maisha ya wizi. Nitarudishia mtu ambaye nimemnyang'anya, na nusu ya mali nitawapa maskini. Hapa ndipo tunapopelekwa na sauti ya Mungu itulete hapa. Ukiona inakuleta kwenye matukano, inakuleta kwenye kujilimbikizia mwenyewe, kunyang'anya watu, usifikiri ni Mungu, kaa pembeni. Kwamba ufurahie kudhulumu hela ya huyu, hela ya huyu, hela ya huyu, sio sauti ya Mungu. Alafu unarudi unasema Mungu amenionekania, Mungu amenitendea sana, nimepata pesa. Bwana asifiwe. Aya ya 9, Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani huku, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Kwa hiyo alilenga kuponya na kuokoa maisha ya Zakayo. Angalia Petro wa pili. Petro wa pili sura ya 3 aya ya 9. Petro wa pili sura ya 3 aya ya 9 anasema, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, bali huvumilia kwenu. Maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote waifikirie toba. Ukiona sauti inakupeleka kupoteza, sio ya Mungu. Anasema kisipotee chochote, kila mtu afikirie toba ya wokovu. Na wakati mwingine tunafurahi mtu muovu akifa. Angalia Ezekieli sura ya 18 aya 23. Ezekieli sura ya 18 aya 23. Angalia maneno haya ambayo tunaambiwa. Ezekieli sura ya 18 aya ya 23. Anasema, je, mimi ninafurahi kufa kwake mtu muovu? Anatuuliza swali. Sisi mwizi akipigwa mpaka afe. Kumbe wajibu wetu ulikuwa ni kuokoa ile roho isiende motoni, iponywe, iokolewe. Niliwahi kumshangaa mchungaji mmoja, sijui kama nitawahi kuwa na ujasiri wa namna ile kwenye maisha yangu. Tulikuwa tuko chuoni tunasoma kozi fupi, yule mama ni wa Kenya. Jioni tukiwa tunapita kwenye makorido ya chuo, watu walipiga kelele, mwizi, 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 mwizi. Kumbe mtu ameingia akaenda kwenye mabweni ya wanafunzi akachukua simu akatoka nayo. Kwa hiyo wakamkamata wakaanza kumpiga. Huyu mama alikuwa ni mama wa ajabu, sijawahi ona. Alitoka hivyo hivyo tulivyo, akaniacha pale nilipokuwa, akakimbia haraka, akaenda akamkumbatia yule mtu. Alafu akasema, mwizi hapigwi, mwizi hapigwi. Sasa mimi nimebaki na shangaa, nasema huyu mama haogopi mawe. Watu wakarudi nyuma, kwa sababu tulikuwa tumevaa mavazi tukiwa kwenye chuo, tunavaa mavazi meupe kuonyesha kwamba sisi ni wachungaji, yanakuwa na msalaba. Kwa hiyo watu wakarudi nyuma. Mimi nabaki na mtafakari ujasiri aliyokuwa nao. Alafu ndipo askari walinzi wakaja wakamchukua yule mtu na kumwajibisha kisheria. Lakini pengine furaha yangu mimi ingekuwa apigwe afe, alafu aikose mbingu. Mungu anauliza swali, mimi nafurahi kufa kwake mtu muovu, asema Bwana Mungu, si afadhali kwamba agaili na kuiacha njia yake akaishi? Hii ndio jukumu kubwa wa Kristo tumepewa, tuwashuhudie watu mpaka wabadilike, mpaka waache njia zao mbaya. Lakini tumekuwa waoga, tunafurahi kwamba wacha wafe, tunasema malipo hapa hapa utaona. Kumbe tulipaswa kumwambia acha njia mbaya, ufuate njia njema. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Namna ya sita ya kutambua sauti ya Mungu. Angalia kama sauti hiyo inazalisha woga au nguvu, kiasi na upendo. Wengi tunakamatwa kwa kuogopeshwa.
Na shetani hawezi kukutawala bila kukuogopesha. Hawezi kufanya jambo lolote kwenye maisha yako bila kukuogopesha. Kawafuate wengi ambao wanatoa fedha ili waombewe, kwanza huwa wanapewa habari ya kutisha. Utaelezwa mambo ya kutisha. Mtu mmoja akaja akaniambia, mchungaji, watumishi wamekuja wameniombea kwa ajili ya visa vinavyoendelea kazini, na wameniambia nichukue karatasi niandike majina kwenye karatasi moja moja ya wale ambao ninadhani kwamba hatuelewani nao pale ofisini. Kwa hiyo niandike, nikasema okay, kwa mfano una watu 7 ukawaandika. Alafu wakakwambia ufanyeje, wasema ni chane chane hizi karatasi alafu nizichome. Nikamwambia sawa. Wamesema uzichome kwa minajili ipi? Akasema ili mabaya yawapate hao wote ambao. Nikamwambia okay, kama ni mabaya nikuulize swali la msingi. Ukaamka kesho wale 7 ulioandika wote wamekufa, utakaa kwa amani kwenye hiyo ofisi? Kila uliyemwandika katika wafanyakazi ulioandika umechoma majivu, ukinuia kwamba mabaya yawapate wao. Alafu unaingia asubuhi ofisini unakuta majonzi, jamani, nini fulani amekufa? Nilimwandika jana. Nini na fulani naye amekufa, na fulani naye amekufa. Utaishi kwenye hiyo ofisi na unajua ulichofanya? Bwana asifiwe. Haleluya. Tunatishwa na hali fulani. Wamekufanyia hiki, wamekufanyia hiki, wamekuendea kwa waganga, sijui walipanda kwenye mti gani. Wewe waende staili zote wanaenda. Shwari na amani kuu iwepo ndani, hawatafanikiwa. Sauti yoyote ikaletwa ikakuwekea hofu ndani, ikakuwekea mashaka, kaa chini, weka maswali ya kutosha. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Ikakuletea woga, weka maswali ya kutosha. Timotheo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 7. Timotheo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 7. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Ndani sisi hatujaumbiwa roho ya woga. Hawezi kuzalisha hiyo roho ndani. Anazalisha roho ya nguvu, ya upendo na ya kiasi. Habari unayosikia ikuchochee kupenda, ikuchochee kuwa na uwezo wa kufanya zaidi, ikuchochee kuwa na moyo wa kiasi. Jina la Bwana lihimidiwe. Isije ikakuchochea kuanza kuogopa. Siwezi pata hela yako vizuri mpaka nimekutisha. Usipofanya hivi na hivi mnakufa wote. Mmoja akaniambia, kanisani kwetu tumeambiwa nikihama tu ndio familia yangu itapukutika. Nikamwambia hilo sio kanisa. Kwa nini uwekewe sheria za namna hiyo? Bwana asifiwe. Nikitoka tu nikaenda nikasali kwingine, nimeambiwa mabaya yatanipata. Mungu hatuwekei woga ndani. Anatuwekea upendo, anatuwekea nguvu, anatuwekea kiasi. Mambo unayoyasikia yanaleta nini ndani yako? Kuna mtu alikuja akakupa habari, ukulala usiku, umehangaika usiku kucha. Ni shetani alikuwa anataka upite kwenye mahangaiko. Jina la Bwana lihimidiwe. Namna ya 7, angalia kama sauti inakusukuma kwenye utekelezaji wa haraka sana. Ukiona inakusukuma kwenye utekelezaji wa haraka sana, ujue si Mungu. Sasa hivi rudi nyumbani, kachukue fedha, uweke sadaka hapa. Ujue nimekudanganya. Ujue nakula pesa yako tu. Wenye haraka haraka ni waganga wa kienyeji. Bwana asifiwe. Mungu anatupa ruhusa ya kuchukua sauti, tuiweke kwenye kabati, tuichunguze, tuulize maswali. Mjane wa Sarepta alihoji, aliuliza, anasema ichunguzeni kila roho mjue kwamba ni ya Mungu.
Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Sisi tukishaambiwa haraka sana, unatoka una hofu na mashaka. Siku zote mtu anayekuja kutapeli, anayekuja kudanganya, ndio anasema haraka. Halo, hey. Hongera kwa kutumia mtandao wa Halotel, unaongea na huduma kwa wateja wa Halotel, umeshinda milioni 5. Sasa kuna mambo ya haraka unatakiwa kufanya, ukisikia tu haraka. Halo, hey, Gloria anaumwa shuleni, tuma fedha haraka. Ukisikia haraka tu, tulia. Usiwe na haraka. Wanaokuja kuiba ndio wanasema haraka sana. Mama tayari ameshatundikiwa drip ya kwanza, fanya haraka, tuma hela. Juzi bahati nzuri mama mmoja akaangukia kwangu. Nimepigiwa simu, mtoto wangu anaumwa Mbeya, nimeambiwa nitume hela haraka. Samahani mtumishi, utakuwa na hela kwenye simu, maana huku kwangu mimi sina. We nisaidie tu nitume, alafu nikimbie nikachukue. Nikamwambia mama, umepigiwa simu na nani? Hata sijauliza nani. Nikamwambia sasa kama hujauliza unatumaje hela? We mtoto ulimkabidhi kwa nani? Mwalimu wake. Pigia mwalimu wake. Anampigia mwalimu, anasema mbona tunaendelea na masomo? Hatuna mgonjwa kabisa leo, uko salama. Anashusha pumzi kumrudia Bwana aliyemwambia atume hela. Anamwambia mbona Glory nimeambiwa mzima. Tusi la kwanza, tusi la pili, maana sijui hata wanatoaga wapi yale matusi. Wakisha ndio anashtuka, hivi kumbe nilikuwa naibiwa. Na kama wamemuotea, siku si nyingi alimpeleka mtoto Mbeya, yeye yuko Arusha. Kwa hiyo mazingira yanashabihiana. Sasa na sisi hivyo hivyo tukiambiwa haraka, tunaona mbona hili ndio lenyewe. Biashara, tulia, panga vizuri, usiwe tu na haraka haraka, lipia chumba, nunua hiki, weka hiki, weka hiki, baadaye utajikuta ulivyonunua vyote havifai kwenye biashara. Wanaofanya mambo yanayosimama huwa wanaenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Usianze kujaza duka lote, weka vitu vichache kwanza, angalia mwendo. Unasema hapana, hapa hakuna duka kama hili. Haraka haraka. Jina la Bwana lihimidiwe. Mara nyingi shetani hutusukuma tutekeleze haraka sana ili tuingie kwenye anguko, ili tuingie kwenye taabu. Sasa uwe makini unachokisikia, ukiona kinakuambia sasa hivi, jivute mguu taratibu, tafuta kamuda kidogo, zunguka. Baadaye utakuja kugundua ukweli kwamba hey, hii sio sawa. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Isaya sura ya 52 aya ya 12. Isaya sura ya 52 aya ya 12. Isaya sura ya 52 aya ya 12. Anasema hivi, maana hamtatoka kwa haraka wala hamtakwenda kwa kukimbia, kwa sababu Bwana atawatangulia na Mungu wa Israeli atawafuata nyuma awalinde. Huu ndio mwendo wa watakatifu. Hamtatoka kwa haraka wala hamtakwenda kwa kukimbia, kwa sababu Bwana atawatangulia na Mungu wa Israeli atawafuata nyuma awalinde. Na wazee ndio walikuwa wanatufundisha hivi. Kuna kale kamchezo kakupanda mahindi na baba. Baba kalima matuta yake, kapanda mahindi, na wewe unalima kituta chako, unapanda mahindi. Baba ametulia, hana haraka, naendelea tu. Wewe ukitoka kupiga mswaki asubuhi, unafukua kwanza. Yanaota, mbona yatoki? Unarudisha, unayaanzishia mzunguko upya. Ya baba yametoka, wewe ya kwako kila siku asubuhi, mbona hayaoti? Kwa sababu tunataka vitu haraka. Jamii ya vijana ndio hapo, yani tunataka ulime asubuhi, upalie mchana, jioni umeshavuna. Usubiri. Kumbe ile subira ilikuwa ina maana. Huwezi jua yote kwa wakati mmoja.
Kadri unavyoishi na kitu ndivyo unavyokifahamu. Wale waliokaa kwenye ndoa muda mrefu wanajua mke wakati mchumba na alivyokuwa mke ni vitu viwili tofauti, na mume wakati mchumba na sasa hivi vitu viwili tofauti. Yaani kuna wakati unajiuliza, hivi ni mimi au mbona kama kule kulikuwa kuna raha sana, alafu huku kwingine tunaenda kwa kuvutana. Kuna vitu ulikuwa hujaona bado. Bwana asifiwe. Unasema hivi, wewe baba fulani ndio wewe kweli? Yale maua yako wapi? Zile pilika pilika za kisimani na wapi? Siku hizi wala. Ndio maana tunaambiwa subiri uone, vuta muda, angalia jambo vizuri, lifahamu vizuri. Angalia watu wote walioanza kwa haraka kama walisimama, hawakuchukua muda. Wala usishtuke mtu anapoinuka tu, we nenda na hatua zako taratibu taratibu, wataenda watarudi, waanze moja ili wapande kwa utaratibu. Maisha yana kanuni zake, hazirukwagi, ukiruka utarudi tu. Kuna watu waliruka wakasimamisha biashara zao, weka zikasimama, wakatutisha na fedha zao. Akaja rais akapita kwenye nchi hii, anauliza tu kodi ya mwaka juzi haijalipwa, ya mwaka jana haijalipwa, angalia miaka 10 nyuma. Unarudi unaanza kule ulikoruka. Pressure watu zikapanda. Na kanuni za maisha ziko hivyo, usitake kwenda ukisikia msukumo una haraka haraka haraka. Kwa nini tunapotezaga fedha? Kwa sababu kiu inakuja, pa, nunua haraka, nunua haraka, nunua haraka. Unanunua t-shirt unaenda nayo nyumbani, kwanza imechanika kwenye makwapa yote, na hukuwa na muda wa kuangalia, kwa sababu kiu ilikuja pap. Alafu unajitamba, yani alikuwa anauza 10,000 nimemshusha mpaka 3,000. Alafu mwenzako anatoa nzuri, anakwambia hii nimenunua 1,500. Bwana asifiwe. Kawaangalie wanaotangaza vitu vibaya, anakuletea haraka haraka, mama hii ni chap chap hii, ya hiki hii bwana. Wewe chukua tu. Wale mlionunua taa za kuchaji za sola, naenda unachaji siku ya kwanza inawaka vizuri, njoo itafute kesho. Promo uliofanyiwa ukaona mbona hiki ndio hiki. Haraka. Jilinde sana na vitu vya haraka. Ukipata pesa usitoke kwenda kuitumia hivi haraka. Ukiona huo msukumo ndani, tulia, irudishe fedha ikae pale. Alafu tuliza akili, ndio uanze hatua taratibu. Tunanunuaga vitu kwa bei zisizo kabisa. Kuna mtu alinunua mapazia na akajitamba amenunua, kauziwa kila pazia 7,000. Akaenda akayatundika ndani. Mgeni kaja kaangalia akasema, pazia zako nzuri, umenunua shilingi ngapi? Akasema kwa kujihami, kwa kujitapa, hizi ni 7,700. Akachekwa. Akasema mbona ni 1,500 hizi pale? Nini kilimpelekea huko haraka? Tunaanguka kwa sababu haraka. Ukiwa na uharaka, usitoke na pesa zako nyingi ukaenda nazo mjini. Na ndio maana tunasema usisubiri pressure ya Januari, daftari nunua mapema. Masomo ya darasa la tatu yanaeleweka. Kama mtoto yuko darasa la pili, kamuulize mwalimu wa darasa la tatu sasa hivi. Darasa la tatu mnahitaji nini na nini? Muda huu ndio wa kununua, hakuna pressure yoyote. Ukisubiri wakati wa haraka utakuja kufungashiwa hata visivyo. Kwani tulikuwaga tunauziwaje zile simu ambazo ukinunua inakuwa sabuni? Na ulipoona ni simu, sijui zinabadilikiaga mfukoni. Mchezo tu wa haraka. Unajikuta huyo umeingia mkenge. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Lazima uwe na akili timamu. Unaambiwa umeshinda hujashindana, wewe unakimbilia wapi kusema umeshinda? Yaani mashindano ukuingia. Kampuni ya simu inakupigia simu umeshinda, umeshinda nini sasa? Alafu unachanganyikiwa milioni 5 mimi. Weka tu password uone. Isaya 28:16 anasema, kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, Tazama, naweka jiwe katika Sayuni, liwe jiwe, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Yeye aaminie hatafanya haraka. Hana papala ndani. Utulivu uko ndani yake. Nguvu ya Mungu iko ndani yake. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa hiyo tunapotoka hapa tujue kwamba tunaweza kuingia kwenye mahangaiko makubwa ya maisha kwa sababu ya haraka tulizonazo kwenye maisha. Hizo ndizo namna utaweza kutambua kwamba huyu ni Mungu anasema nami, au ni tamaa yangu mwenyewe, au ni mazingira yananisonga, au ni watu wanaonizunguka ndio wananisonga. Kwa hiyo uwe makini sana. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Utaenda mbele za Bwana, utamwambia Mungu, nisaidie niweze kuitambua sauti yako kila usemapo. Nasikia kuitwa.